Habarini za saizi, mko vizuri? Miaka kama minne mitano iliyopita, nafikiri miaka mitano, nilipata bahati, ofisi yetu ya conference ilinipa mlezi nikiwa mchungaji wa mtaa mmojawapo. Huyu mchungaji amelala mauti sasa hivi, anaitwa Pastor Michael Twakaniki. Siku moja tulikuwa tunaongea naye akaniambia, mwanangu, naomba wewe na mkeo muwe mnakuja nyumbani kila wiki mara moja. Na tulikuwa tunakwenda na mke wangu nyumbani kwake, tunashinda naye. Kuna kipindi tunaongea mimi, yeye, mkewe na mke wangu, tunakaa tunaongea. Then kuna muda alikuwa ananichukua tunaongea wenyewe tu wawili, na mke wangu naye anakuwa na mama Twakaniki wanaongea pembeni. Siku moja aliniambia kitu ambacho natamani ni share tu tunapomaliza hii mikutano. Siku moja tulikuwa pamoja, tuko peke yetu wawili. Pale nyumbani kwake nyuma kulikuwa kuna miche mizuri ya ndizi, migomba. Tukawa tumekaa pale, akaniambia, kijana, kwenye hii dunia kuna vitu vitatu muhimu sana kwenye maisha yako, uviangalie kokote utakapokuwepo. Nikawa natamani kujua hivi vitu vitatu ambavyo ni muhimu. Akaniambia kitu cha kwanza, alitaja kitabu kinachoitwa Biblia. Kitu cha pili akaniambia watu, binadamu wenzangu. Kitu cha mwisho akaniambia mazingira. Sasa pastor alikuwa anaongea taratibu sana, yani aongei haraka. Sasa na mimi ni kijana, nilikuwa nataka haraka. Yani Biblia anamaanisha nini? Watu wanamaanisha nini? Mazingira anamaanisha nini? Akaniambia hivi, Biblia haina maana kama watu hawapo. Ili Biblia ilete maana kwenye maisha yako ni lazima watu wawepo. Akanipa mfano. Akaniambia Biblia inakwambia mpende adui yako. Sasa ili umpende huyu adui kwa vitendo, sio tu umsome. Ni lazima awepo ili umpende. Kwa hiyo watu ni muhimu maishani mwako. Kwa hiyo Biblia nikiisoma, it's a theory, sio practical. Nasoma tu nadharia mule ndani zilizoandikwa, lakini application ya zile nadharia nazipata kwa watu wanaonizunguka. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu kwenye dunia tunayoishi kama binadamu mwenzako. Na ndio maana Mungu kwenye kuumba alianza kuumba mahusiano yake na mtu, niliyafundisha hapa, kwa sababu Mungu anahitaji mahusiano binafsi na mimi. Lakini cha pili ambacho Mungu alikiumba ni mahusiano yangu mimi na mtu mwenzangu. Na kwa sababu hiyo niwaambie ndugu zanguni, hakuna kitu muhimu, na nikuombe, yeyote yule kwenye maisha yako aliye pembeni yako ni wa thamani kuliko unavyomfikiria. Kwa sababu kutokana na yeye atakufanya we kuwa bora, atakufanya we kuwa wa maana. Lakini ukibaki na Biblia peke yake bila kuinteract na watu, bado inaweza isiwe na maana. Na kwa mantikio ni waombe wale washiriki ambao mnasemaga hivi, mimi sitaki maneno na watu kanisani. Nikifika nakaa benchi la mwisho, nasikiliza ubiri, nikimaliza wapi? We ni mpagani. Seriously. Hatuji kanisani tusikie, tunakuja kanisani kushare. Mimi kabla ya kwenda kanisani naishiji na Yesu, naishiji na familia yangu. Napokwenda kanisani tunakutana zaidi ya mtu mmoja, tuna share. Mimi nataka watu waone mimi naishiji na Yesu wangu, na mimi nataka kujifunza wenzangu wanaishiji na Yesu waliye naye, na ndio maana tuna jumuiya ya kukaa pamoja. Kwa hiyo usijitenge wala usijione wewe ni special. Ona kwamba wewe pia unahitaji watu kama vile watu wanavyokuhitaji nani? Wewe. Kwa hiyo achana na tabia ya kusema hivi, mimi naenda kanisani sitaki maneno na watu, nakula neno la Mungu, nikimaliza narudi. Hapo bado hujalila neno la nani? Bado hujalila neno la Mungu. Cha pili kwenye watu, unapokutana na watu usioelewana nao, watu wanaokuchukia, watu wasiokupenda, hapo ndipo ambapo Yesu anataka kuchukua nafasi ya kumfanya yule unayeonekana anakuona tofauti na vile ambavyo watu wanafikiri au yeye anafikiri. Yesu anakutaka we kuwa mbaraka kwake, sio yeye kuwa adui kwako. Ndiyo maana kuna haja ya kukaa pamoja. Niwaombe, usimruhusu mtazamo wa mtu ukuharibie mahusiano yako na Mungu.
Huyu mzee alinipa mfano naye msema kwenu huyu mchungaji. Hapo tulipokaa kulikuwa kuna miti ameipanda. Akaniambia, Peter mwanangu, ukigombana na mimi ukaondoka, alafu ukaja ukakata mti wangu ulioukomoa, ni mti au mimi? Mimi nikasema hapo bwana nimekomoa mti. Akasema hapana, mti haukujipanda, ulipandwa. Ukiukata mti wangu anayeumia ni nani? Ni mimi mwenye mti. Nisikilize, kila binadamu duniani ni wa Mungu, haijalishi anakufanyia nini, haijalishi anakusemea nini, haijalishi anasema, bado muone ni wa thamani mbele za nani? Na lolote utakalolifanya kwa mtu huyo unayemkosea, sio huyo mtu unayemkosea ni nani? Maana yeye ndiye mmiliki wa huyo mtu. Kwa hiyo mimi nikuombe, ukitaka kuishi vizuri kwenye mahusiano kwenye hii dunia, jenga mahusiano na Mungu, mpende kila mwanadamu, haijalishi mna aina gani ya mahusiano na yeye. La mwisho aliniambia mahusiano na mazingira. Alinipa kwa mfano nilikapenda. Aliniambia hivi, mwanangu, unaweza kumkimbiza paka ukampata? Nikamjibu siwezi kwa kweli. Akaniambia ukitaka umpate paka unafanyeje? Nikapiga akilini nikamwambia mzee unaweka supu. Akaniambia hapana. Akaniambia wewe chukua maziwa, mwekee kwenye bakuli, paka anakuja mwenyewe, hutamkimbiza, utamwona tu mau paka kwenye kanini, kwenye kabakuli. Alafu akanigeukia akaniambia, angalia dunia ya leo ilivyo, watu wengi wanatafuta pesa, wanazikimbiza, na kwa kuzitafuta pesa na kuzikimbiza wanakosa muda, wanakuwa bize, na kwa sababu hiyo wanaharibu mahusiano yao wao kwa wao, wao na familia yao, lakini hata wao na nani. Akamalizia kuniambia pesa usiitafute, itengenezee mtego, itakuja kama paka tu. Wewe paka mwekee nini, wala isikupe pressure. Kwa hiyo niwaambie washiriki wenzangu, usiruhusu dunia ikuendeshe, wewe iendeshe dunia. Kwa sababu Mungu amekupa nini? Mungu amekupa, na kila jambo linalotendeka linapaswa lianzie wapi? Kwa mantiki hiyo, sitarudia yale niliyoyafundisha. Nifanye summary, niseme hivi: kama siwezi kuishi mwenyewe, ni lazima niishi na mtu, na mtu naoishi naye ni sababu ya kunifanya mimi kukua kwenye maisha yangu ya Kikristo, lakini huyo mtu pia ni mimi kuwa sababu ya kumwonyesha Kristo maishani mwangu. Niwaombe wale wanandoa, hatuna haja ya kuachana, hata kama mwenzio ana madhaifu kiasi gani, mfanye amuone Yesu maishani mwako. Hata wale ambao sio wanandoa, lakini ni watu tunaoishi wote kwenye jamii moja, hakikisha kila unapokuwepo kuwa mbaraka, gusa maisha ya wengine. Hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama kuyagusa maisha ya watu wengine. Inakupa utulivu, amani na furaha ya moyo. Wakina mama, acheni kusemana, maana mnafanyaga hadi hivi. Si mnafanyaga hivi nyinyi? Nakwambia shosti, acheni hizo habari. Baada ya kuanza nakwambia shosti, mwambie mmeo mchukue jembe kalimeni bustani pale nje nyumbani kwenu, kisha mmwagilie. Acheni nini? Acheni maneno yasiyokuwa na maana. Mtafute Mungu, ipende familia yako, kuwa icon kwa jamii inayokuzunguka. Mungu atakubariki. Leo hii mzee Twakaniki hayupo, lakini mimi nimeshare vitu ambavyo to be honest vimekuwa mbaraka na msaada kwenye maisha yangu. Mungu awabariki.